Mtazamaji, mbunge wa Naivasha Jayne Kihara amelaumu Rais William Ruto kwa masaibu yake baada ya mbunge huyo kuungana na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Hii leo polisi walifunga njia zote zilizoelekea nyumbani kwa Kihara wakidai alikuwa anaongoza mkutano kinyume na sheria. Na kwa upande wao chama cha DCP kimeendelea kukashifu jinsi mikutano yao imekuwa ikivurugwa na polisi. Mhariri wetu wa kanda ya kusini mwa bonde la Ufa Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Jumamosi asubuhi na barabara ya kwenda kwa mbunge wa Naivasha Jayne Kihara ilikuwa imefungwa na polisi waliovalia sare za kukabiliana na ghasia, huku wakibeba bunduki za vitoza machozi.
What is happening? Sasa mmekuja hamuongei, hamtaki niwe na wageni. Hii boma yangu imekuwa ya polisi.
Mbunge huyo alipojaribu kuulizia sababu ya polisi hao kufika nyumbani kwake hakupata jibu kamili.
This road, those who know it, has never had a roadblock. Now there are more than three. You have seen police outside my gate. And when I talk to the officer in charge of this squad here, she's telling me they are on patrol.
Kulingana na mbunge huyo, alikuwa anatarajia wageni nyumbani kwake, ila kufungwa kwa barabara kuliashiria kuwa wageni wake hawangefika, huku akidai kuwa maafisa wa polisi walisema alikuwa anafanya mkutano kinyume na sheria.
This is traumatizing to my family. They don't know what is going on. I don't know what I have done. I don't deserve this, for heaven's sake. And this is how I do my politics. I host people in my house. Ruto, you are hosting people in State House. Kindiki, you are hosting people in Karen. So this is my State House. This is my Karen. I can host whoever I need to host here because it is my right. Sijui kwa nini wanivamie asubuhi that I cannot have guests.
Kihara pamoja na viongozi wa chama cha DCP kaunti ya Nakuru wakisema polisi wanafuata maagizo ya rais ambayo yanakiuka uhuru wao wa kutangamana kikatiba.
Ruto alikuja hapa. Hakuna buzi. Alikuja hapa, I hosted him. Chopa yake ilikuwa hapa ndani. Now they are not allowing anybody to come here. I mean, what is this? Eh? This is political persecution. I'm feeling annoyed. I'm disgusted because they are interfering with my rights. And after all, home, really home, my house here. Eh? Look at this police car blocking my gate.
We, the DCP, we will not be silenced. We will not surrender our right to assemble, to speak, and to lead. We will resist in the street, in court, and in the hearts of people until Kenya is free from fear.
Tunakemea hiki kitendo na tunasema askari wetu waache kutumiwa vibaya. Serikali itupe nafasi tuweze kuendeza mambo yetu ya chama chetu. Kuna uhuru wa haki kila mtu kuchagua ambapo wapendao kuwa na chama chenye anataka kufuata.
Haya yanajiri baada ya mbunge huyo kushikwa mwezi uliopita na kushtakiwa kwa madai ya uchochezi na mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Mbunge huyo aliwachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 huku mahakama ikisimamisha kushtakiwa kwake. Hivi karibuni shughuli za chama cha DCP hapa kaunti ya Nakuru zimekuwa zikikabiliwa vikali na maafisa wa usalama. Viongozi wa chama hicho hapa wakisema kuwa hiyo inatokana na kuhusishwa kwao na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Eneo hili la Nakuru kwa ujumla inajulikana kama Mlima Kenya ughaibuni, na pia ina kura kwa wingi inayohusishwa na eneo la Mlima Kenya. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.